Mtu akitayamamu kwa sababu ya kukosa maji na kisha ameyapata kabla ya kusali anatakiwa afanye nini?
Ikiwa udhuru wa kutokuchukua udhu ukitoweka, basi tayamamu haina nafasi, unatakiwa kuchukua udhu.
Aya, sala ya safari inasaliwaje?
Sala za faradhi zenye rakaa nne katika safari tunatakiwa kusali rakaa mbili, lakini sala za nafali na suna tumeruhusiwa kuziacha katika safari, na sala za magharibi tunatakiwa kusali rakaa tatu katika safari.
Sala ya alfajiri inasaliwaje katika safari?
Sala alfajiri inasaliwa kama ilivyo hata kwenye safari, suna rakaa mbili kisha faradhi rakaa mbili.
Kuna tofauti gani kati ya sala ya magharibi na witri?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Udhu ni nini?
Udhu ni kuosha sehemu fulani za mwili ili kujitayarisha na sala.
Niambie umuhimu wa udhu kabla ya sala.
Udhu ni faradhi, bila ya udhu sala haitasihi.
Udhu unachukuliwaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuwa kwamba tunatakiwa kuosha viganja vya mikono mara tatu, kisha tunatakiwa kuosha kutia maji kinywani na kusafisha mara tatu, kisha tunatakiwa kutia maji puani na kusafisha vizuri mara tatu, kisha tunatakiwa kuosha uso kwa maji mara tatu, kisha tunatakiwa kuosha mikono hadi viikoni mara tatu. Viiko navyo vinatakiwa vioshe kwa kuanza na mkono wa kuume, kisha tunamalizia na mkono wa kushoto. Kisha tunatakiwa kugusa maji na kupaka kichwani, kisha mikono inatakiwa ipitishwe katika masikio. Masikio yanatakiwa yasafishwe kwa kidole cha shahada cha mkono wa kulia kinatakiwa kipitishwe katika sikio la kuume, na kidole cha shahada cha kushoto kinatakiwa kipitishwe katika sikio la kushoto. Kisha mikono inatakiwa ipinduliwe ikitokea nyuma ya shingo kuelekea mbele ya shingo. Kisha inatakiwa kusafisha miguu kwa kuanza na mguu wa kuume hadi mafundoni mara tatu, kisha tunamalizia na mguu wa kushoto.
Mashallah. Katika udhu sehemu ikioshwa mara moja au mbili itaswi.
Bila shaka itasihi na udhu utakamilika.
Soma dua ya udhu.
Allahumma ja'alni mina twabina wa ja'alni mina mutahhirina.
Soma tafsiri ya dua ya udhu.
Ee Mola wangu nijalie niwe miongoni mwa wanaotubu na nijalie niwe miongoni mwa wanaojitakasa.
Mambo gani inayotengua udhu?
Kutokwa na upepo, kujampa, kukojoa hata kama ni tone moja, kutokwa na haja kubwa, kulala usingizi kiasi cha kwamba kisinge kuwepo kitu cha kuegema usingeweza kujizuia kuanguka. Tano, kutokwa na damu, pia kutapika na kadhalika.
Mambo gani yanatengua sala?
Mambo yanayotengua udhu pia yanatengua sala.
Je, mtu anayevaa soksi yapaswa azivue wakati wa udhu au la?
Ikiwa kama alizivaa baada ya kushika kutawadha, basi hana haja ya kuzivua hata kutwa nzima.
Tayamamu nini?
Tayamamu ikiwa mtu amekosa maji au ana zuio fulani la matumizi ya maji kiafya, basi anatakiwa tayamamu kabla ya sala.
Ninawezaje kutawama?
Natakiwa kugusa jiwe, ukuta au udongo ulio safi, kisha nitapuliza vumbi endapo kama lipo, kisha nitakiwa kupaka usoni na kupaka nyuma ya viganja na mikono.
Mtu akitayamamu kwa sababu ya kukosa maji na kisha ameyapata kabla ya kusali anatakiwa afanye nini?
Ikiwa udhuru wa kutokuchukua udhu ukitoweka, basi tayamamu haina nafasi, unatakiwa kuchukua udhu.
Aya, sala ya safari inasaliwaje?
Sala za faradhi zenye rakaa nne katika safari tunatakiwa kusali rakaa mbili, lakini sala za nafali na suna tumeruhusiwa kuziacha katika safari, na sala za magharibi tunatakiwa kusali rakaa tatu katika safari.
Sala ya alfajiri inasaliwaje katika safari?
Sala alfajiri inasaliwa kama ilivyo hata kwenye safari, suna rakaa mbili kisha faradhi rakaa mbili.
Kuna tofauti gani kati ya sala ya magharibi na witri?
Katika sala ya magharibi kwenye rakaa zile mbili za mwanzo, baada ya kusoma sura ya Fatiha tunatakiwa kusoma sura au aya nyingine za Qur'an, lakini ile ya tatu tunatakiwa Baada ya sura al-Fatiha hatutakiwi kusoma sura au aya nyingine ya Qur'an, lakini katika sala ya witiri rakaa ile ya tatu baada ya sura al-Fatiha tunatakiwa kusoma aya au sura zingine za Qur'ani, na pia dua. Sala hii ina kunuti baada ya rukuu.
Ikiwa imamu anasalisha sala ya mkazi, msafiri atasaliaje?
Msafiri naye anatakiwa kusali sala ya mkazi.
Ikiwa imamu ni msafiri na waaminio ni wakazi, watasali vipi?
Imamu anatakiwa akimaliza zile rakaa mbili za mwanzo, basi anatakiwa atoe salamu, kisha wale wakazi watamalizia sala zao.
Ukiwa unaenda sehemu siku 15 na zaidi, utasaliaje?
Unatakiwa kusali sala ya mkazi, sala ya msafiri hautakiwi kusali.
Sala ya jamaa na sala ya mmoja ipi bora?
Sala ya jamaa ni bora mara 27 kuliko sala ya mmoja.
Je, sala ni faradhi juu ya wanawake?
Naam, sala ni faradhi juu ya wanawake isipokuwa mwanamke akiwa katika damu ya hedhi na damu ya uzazi.
Je, sala ni lazima juu ya watoto?
Naam, sala ni lazima juu ya watoto.
Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam amesemaje nini juu ya sala?
Amesema kuwa kwamba simamisheni sala zenu tano kwa unyenyekevu na kwa moyo wote, kiasi cha kwamba kama unamuona Mwenyezi Mungu.
Sala tarawehe inasaliwa wakati gani?
Sala ya tarawehi inasaliwa katika siku za mwezi wa Ramadhani.
Sala tarawehe ina rakaa ngapi?
Sala ya tarawehi ina rakaa 8 ambazo zinasaliwa rakaa mbili mbili.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.